Wa kwanza hadi wa 13. Mwathani aroikara na inyuĩ. Gũthomwo.
Mama wako au habari nini kama hayuko. Nilikuwa namjua hivyo, lakini kitu moja ilikuwa inanifurahisha kuhusu Gibson, alikuwa na kasoro au hana kasoro? Kasoro yake iko wapi? Hakusema asante. Hakuna mahali nilisikia neno asante. Tunaanza kusema kwa nini alichukua familia yetu, kwa nini alifanya, kwa nini alifanya, lakini tunasema
Vitu vinono, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake.
A teacher, Evanson Mwangi, served with dedication and helped to mold.
Kuwa na hao wote nĩ tondũ arĩ mũtana ya Ngai. Kwa hivyo kwa utaratibu huo mwĩrĩtwo gũkuĩrwo.
Na agano nikampatia, akaniambia, "Father, unga ya ngano ndio hii, mafuta iko wapi?" Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Huwa tunatumia kila mtu taa yake. Kwa kama hapa tungekuwa na sini moja tu, na hiyo inafanya nini?
The four ladies here are the ones left behind by my dad and my father.
Tuliambiwa ya kwamba handshake itasuluhisha shida zetu zote na kwamba hatutapigana tena. Upande wetu wa Jubilee tukakimbia kabisa kwa hiyo handshake, tukasema tushikilie hiyo umoja, hiyo handshake vizuri sana, kwa sababu itasuluhisha wale wenye ambao hawapendi ku concede defeat. Tukasema sasa wamekubali, wamesema tutakuwa tuna concede defeat, tutakuwa tunafanya elections kwa mambo ya amani, tutakuwa tunafanya kwa njia, lakini no sooner did we kusalimiana, wiki chache mwingine akasema hii salamu ni ya president peke yake, hatutasalimu naibu rais na Murkomen na wengine na Alice na hapo chini. Mwingine tena akuja kusema unajua hii handshake tuliambiwa tupige huyu ndio tuachane na huyu. Kutoka hapo sasa tukaenda Kibra, tukafikiria si ni handshake dunia mzima, twende huko kila mtu asalimiane na wananchi wa mashinani Kibra. Kwenda kusalimiana huko, mwingine akakuja na nyundo na paa na nene na weapons na nini, akasema tutasalimiana, lakini Didmus hawezi salimia mtu hapa, aondoke. Tutasalimiana, lakini Khalwale hawezi salimia mtu huyu, atoke. Tukajua ya kwamba kumbe ile kuokoka haijafika roho, bado iko kwa mdomo.
Mimi nashukuru sana kwa rais wetu kwa sababu alituita viongozi wote na akatuambia ya kwanza, na haha muthikiririe wega, arauga matianyitanire na mundu uria ungi wana kuria makirora uhoro wa 2022, manyitanire nake atige guikia mahiga thaa ici no ti hindi ĩyo ĩngĩ. Na hiyo maneno ya BBI akasema atafanya prints, kila mtu atapewa yake ajisomee. Na nĩ tũkwenda kũmwĩra tũrĩa atongoria anyu tũkũrũgama na Wanjikũ ithuĩ. BBI angĩkorwo ndĩroka kũmũguna Ndindi Nyoro agũkorwo ũrĩ wa mbere kũmĩnyororokia ĩgwe. No angĩkorwo nĩ maũndũ ma Wanjikũ macio nĩ tũkũnyitĩrĩra tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ wandu ciaitũ.
Na ningĩ tũrauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo maũndũ macio nĩ marendwo marehwo narua na matingĩeterera rĩ, maũndũ maitũ mekĩrwo hau thĩinĩ ũrĩa gwĩkagwo Amerika. Kahũa kagũrwo okorwo nĩ ciringi 70, thirikari yongerere ciringi 80, goke igana rĩa mĩrongo 150 ĩkĩrwo hau thĩinĩ wa riboti ĩyo hau thĩinĩ. Korwo nĩ iria ritũ rĩkĩrwo ciringi 60 hau thĩinĩ. Korwo nĩ macani maitũ mekĩrwo bonus hau thĩinĩ ciringi 100. Tukĩhĩtũkia maũndũ macio mangĩ ma gũthondekera andũ itĩ rĩ, tũhĩtũkie mbeca citũ. Hau nĩ hega? Hau nĩ hega?
Hatutaenda chini ya carpet wakati tunatembea na wewe. Na mimi nasema yule mtu mzuri ni yule anajitokeza na anatembea kulingana na ile maneno anasema.
Na sitaki kusema BBI imekuja kutugawanya. Kama unaona wengine Murang'a hatuko na wao, sijui ni milengo gani imeanza. Lakini nataka kukwambia Your Excellency, tutatembea na wewe juu ya ile kazi umetufanyia.
Sisi ni Jubilee. Sisi sio Tangatanga. Sisi sio Kieleweke. Sisi ni Jubilee. We are one united party called Jubilee, led only by one president, and that is Rais Uhuru Muigai Kenyatta. We don't have another leader, and we don't have a leader of Jubilee in Nyanza, or a leader of Jubilee in Coast, or a leader of Jubilee in Central, or in Rift Valley. There is only one leader of Jubilee in Kenya. His name is Uhuru Muigai Kenyatta, and that is period.
Macio nĩmo tũrakiuga maũndũ-inĩ marĩa mothe ta atongoria tũkwarĩrĩria. Tũtigĩrĩre jeshi twaugire tondũ nĩ twamĩũririe ndĩkanatũrekie, na ithuĩ tũtigatuĩke a kũrekia jeshi, tũtigĩrĩre twamĩtetera ĩgĩe mawĩra, tũtigĩrĩre twatetera arĩmi aitũ, iria bei yongerereke, macani magĩre, kahũa kagĩre, na gĩcigo gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya maũndũ mothe mathiĩ wega, tũgĩcoka kwarĩrĩria maũndũ marĩa ma hau nĩho mũrĩ.
Kama itamfurahisha mkulima wa kahawa ambaye anapiga kura, kama itamfurahisha mkulima wa majani chai ambaye anapiga kura, sisi tutaiunga mkono. Kwa hivyo tunangojea walete, tusome, wakulima pia waisome, wafanyabiashara waisome. Kama itakuwa inatilia maanani biashara zao, mimi kama Didmus Wekesa Barasa nitaunga hiyo BBI. Na kama haitafurahisha Wakenya, if it will not add any value to the Kenyan people, I will say no to that BBI, kwa sababu sisi kama Wakenya wote tunataka kitu ambayo itaboresha maisha yetu zaidi, ili biashara zetu zinawiri na kazi yetu pia zikuwe sawa sawa.
Kuna watu wanatumia hii njia ya BBI kujificha. Tuchunge pia sana. Kuna wakora katikati wameanza kujificha. Wezi wengine wa counties wameanza kujificha nyuma ya BBI, ndio waanze wakisema sisi tuko BBI kwa sababu wameiba. Na wanajificha, wajifiche kwa His Excellency President, wameanza kujificha kwa ule mtu mwingine. Tunaomba ya kwamba hao watu watolewe, waache kudanganya watu.
Sisi tulikuwa na shida, hatukuwa tunatambua ama tunaelewa mambo ya BBI. Lakini tumejua BBI, kuna mrengo ya rais ambaye alituambia juzi, ikitokezea tusome alafu tukubaliane. Hapo ndio tuko. Hatuko katika mrengo wa BBI ile inakuja na tsunami. Sisi tuko BBI ya Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni ya kuunganisha Wakenya, sio ya kuja na tsunami na kufagia wengine. Hapo ndio tutasimama. Na ya mwisho, Naibu wa Rais, kuna watu wengi ambao wanangojea sana eti mkosane na Rais Kenyatta. Kuna watu wengi hata wamepitia kwa magazeti, wamepitia kwa mtandao, wanaandika headline Ruto amefanya hivi. Ukisoma story ni kuchochea urafiki yako na Rais Kenyatta. Wewe linda urafiki yako na Rais Kenyatta. Sisi tunamheshimu rais na tunaomba Mwenyezi Mungu atufikishe mahali ametupangia.
I think the region is reading differently. Na ni vizuri pia na huko watu waelewe ya kwamba hawa wananchi ndio wanatuelezea siku hizi, na ni moyo ũrĩa marenda. Wanajua BBI kama ni sio sawa hawataikubali. Wanajua wewe na Uhuru Kenyatta mlisema mambo gani, na wanangojea tutimize. Na tondu ndikwenda guthukia ni njugire mundu ndeo enjaga igoti. Kuna matamko kidogo niguzie gavana, ilisemekana ya bedroom pahali fulani, na wale walisema mambo ya bedroom tunawaelewa na tunawajua. We do not want to balkanize, and we also do not want to talk division. We want to talk unity because you have taught us unity with Uhuru Kenyatta. We want to talk one vote, one person, and one shilling. We also would want to discourage electoral violence.
Lugha moja tu tunasikia, tunataka mifuko ijae, si ni kweli? Basi mimi nataka niseme hivyo ndivyo tulivyo mpaka kule Mombasani. Maanake kule Mombasa kama mnavyotuona sisi tuna siku special ambayo tumeipanga ya Jumatatu, tunaita Black Monday, ya kwamba kule Mombasa tumekuwa sasa nyumba ni mahame, Zimekuwa magofu, kazi hakuna, biashara zimefungwa. Wewe unataka kutuambia sisi kuna lugha nyingine tunaweza kusikia? Hakuna lugha. Kwa hivyo hiyo story ya beba baba Ikulu nafikiri tutaiachia mahali huko, sisi hatuwezi kuisikia. Kwa hivyo nawaomba watu wa Central, nawaomba watu wa Murang'a, tushikane sisi wote, shida zenu shida zetu.
Wakulima wa miwa wakijua kwamba hata kukiharibika aje watalipwa kilo pesa hii. Wakulima wa maziwa wajue hata kukiwa na shida lita pesa hii. Wakulima wa majani chai wajue hivyo. Wakulima wa kahawa hata kukiwa shida namna gani, serikali itaingilia vile inajengaga barabara na ikuje imitigate the price. Sisi hatujui watatoa pesa wapi. Pesa ya kodi iko, si ndio? Hata kuna mikopo tunaweza kopa kidogo tuzuie mkulima wetu, si yeye ndiye voter. Mimi nilisema wazi, hiyo nikiona mimi kwa sababu mimi napigana hiyo mambo ya mkulima, mimi sina shida, because as we discuss hii, kama hii nchi ina tabu, marafiki zetu, hata tukijenga mabarabara kiasi gani na nyumba za ghorofa kiasi gani, kama mwananchi kwake hana pesa, haki ya Mungu tunajidanganya sisi. Na pesa ya mwananchi, 90% of our people are farmers. Tufanye hiyo moja tu, haki ya Mungu. Hawa watu wa Murang'a wote 95% wakulima, wale kidogo ni wafanyabiashara dogo dogo. Hiyo tufanye hiyo tu, hata tupunguze, si mimi naheshimu barabara zimejengwa, hata tupunguze bili. Mimi nasemanga mimi kwangu mwenyewe, na mimi nasikia mkulima akisema ni bora mkulima ambaye anatembea akiwa na nyama upande huu na unga upande huu, anatembea kwa matope, ubwa imemfuata kwa sababu inasikia harufu ya nyama, lakini akifika nyumbani watoto wote na mama wanapiga makofi. Hiyo hiyo. Kwa hivyo mimi naibu wa rais, na mimi nakuelezea kwa sababu wewe ni naibu wa rais wangu. Mkidiscuss hiyo mambo hata kwa hizo bunge mnaendanga, that is the minimum that Kenyans expect. Hata ukikuja unafungua pale unasikia tumepiga makofi, tukirudi nyumbani tunalia. Tunataka tupige makofi hapo na tukirudi nyumbani tusikie harufu ya nyama. Hiyo ndio tunataka boss. Na mimi ningeomba pia, ningeomba kuna kwa unyenyekevu, hii milengo ambayo inafanywa, tukuje nyumbani kwanza tuchape kazi, alafu tufanye milengo wakati ukifika, kwa sababu hii haitatupeleka mbali sana. Mimi sioni tukienda mbali, mimi naona iko shida kidogo, hatutaenda mbali kwa sababu tutarudi kwa mwananchi aseme nyote mlikuwa mnapiga makelele, sasa mmetukujia, tutaenda wapi? Tutafanya nini? Kaza kusema ni yule, ni yule, lakini tutaambiwa nyote mlikuwa kwa hiyo biashara. So lazima tuchunge kidogo, tusipelekwe kwa njia zingine na watu wengine, tusahau ile yetu, kwa sababu ni sisi tuko kwa serikali. Ni kama mtu anakukimbiza wewe unaoga, baada ya kufikiria kidogo uchukue nguo, wewe unaanza kukimbia huko huko huko. Wewe fungua huko uone ni mikono miwili imefanya hivi. Hiyo ndio ishara ya chama cha Jubilee. Kwa hivyo vita ya salamu hakuna, because that's actually the symbol of this leadership. Si iko hivi? Kwa nini nini? Sio ni salamu? Hii mambo story mingi zinaletwa kuhusu salamu zinatoka wapi? The origin of handshake is actually Jubilee itself. Hiyo ndio ishara ya chama tawala nchini Kenya.
Kwa sababu it is going to be very unfair kama tunaongea mambo ya wanasiasa, sijui nani atapata kiti gani, sijui nani atafanya nini, sijui nani iko cheo fulani. It will be very unfair. Itakuwa ni kudhulumu wananchi. Saa hizi wananchi wanataka mambo yao ya barabara, tuongee stima, tuunganishe maji, tutatue matatizo ya kahawa na maziwa pamoja na chai, tufanye ile program Wairia ameanzisha ya diversification, tuwe na avocado, Tuwe na makademia, ndio njia ya mkulima kupata pesa iongezeke. Kama katika mpango ya Big Four, tuko na program kubwa, na Big Four is about job creation. Hiyo Big Four mnasikia, kiini ya Big Four ni kuzalisha nafasi ya kazi. Ukisoma kwa mambo ya agro processing, value addition, manufacturing, katika housing tuko na plumbers, tuko na masons, tuko na carpenters, tuko na electricians, na ndio sababu tumesema in every constituency in Kenya lazima tuwe na technical training college, kwa sababu pale ndio tutahakikisha kwamba vijana wote wanaomaliza form 4 wanapata ujuzi wa ufundi na teknolojia, ndio waungane na hiyo jeshi kubwa ambayo itafanya kazi wakati program ya Big Four itakuwa full steam.